Na watu wanasema mpira unalolimwaga saizi muda wowote ule unadondoka.
Sikatai mitazamo ya watu kwa sababu kila mtu ana mitazamo yake. Lakini mimi nitaizungumzia timu yangu. Unajua kuna kitu kimoja lazima kidogo Kasuga tukiweke wazi kidogo. Simba imetuchukua misimu miwili mitatu kuijenga timu kwa sababu tumepitia katika mazingira magumu. Kwa msimu huu tumefanya usajili mzuri kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji tuliowasajili ni vijana na wanatoa mchango mzuri uwanjani. Kwa hiyo ukiangalia kukaa pale juu, sijakaa kwa bahati mbaya. Nimekaa pale juu kwa sababu nina uwezo wa kukaa pale juu. Nina wachezaji wanaojitambua, nina uongozi ambao umesharudi kwenye uongozi wake. Unajua kuna kitu kimoja labda hata watani zangu hapa hawafahamu. Wakati sisi tunafanya vibaya, kuna vitu ambavyo vilikuwa nyuma ya pazia na vile vitu sasa hivi vyote vimeshaondoka. Ukiangalia msimu huu Simba tumefanya usajili zaidi ya wachezaji 14 wapya, yani kuanzia wa kigeni mpaka wa ndani. Simba tumefanya mabadiliko mpaka kwenye benchi la ufundi. Simba tumefanya mabadiliko mpaka ya CEO. Unakumbuka Blaza Kajula aliondoka, akaja yule Mnyoranda vile vile akaondoka, sasa amekuja Zubeda. Lakini isitoshe mpaka mwenyekiti wa bodi karudi Mo. Hii inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba tulikuwa tuna mazingira sahihi ya kuisafisha timu kwa ajili ya kwenda huko ndako kutaka. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi naamini kabisa kwamba kwa sasa hivi tumeshajipata. Kwa sasa hivi tuko pazuri, benchi la ufundi uko vizuri, wachezaji wako vizuri, uongozi uko vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba matokeo yanayopatikana uwanjani yanastahili kwa sababu tuko vizuri kwa kila idara.
Vipi lile pira?
Of course tunapozungumzia Kasuga ni hivi.
Pira mdondoko muda wote.
Wakati mwingine dalili ya bingwa anaweza akachukua point 3 katika mazingira yoyote. Aidha acheze vizuri au asicheze vizuri. Mwisho wa siku kinachotakiwa ni kushinda mechi, kwa sababu unaposhinda mechi hii ndio itakao kusababishia wewe kuweza kuchukua ubingwa.
Alama 3.